Kiongozi bora ni yule ambaye anasimamia klabu yake inakwenda vizuri. Lakini kona, yani kiongozi akishaingia kwenye kona kona timu haiwezi kuwa mzuri. Sasa pale kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa bora, lakini wale wanasema wapambe ambao walikuwa wanatafuta loophole pale, wapigaji wale hawakumtaka yule mtu, ehe, kaondoka.
Wapigaji hao. Kwa sababu na Abania. Yupi huyo ambaye alikuwa kiongozi bora?
Ah, wewe unamfahamu. Kuna bibi nani, kuna mama mmoja pale, ehe, yule alikuwa ni kiongozi bora.
Ah, yule mwanamama. Kumbe hata wewe umemkubali.
Mimi namkubali kiongozi yoyote ambayo ni bora, hata akiwa upande wa pili namkubali kwamba ni kiongozi.
Lakini sasa hivi kama kuna kelele ambazo zinaibuka, hatumtaki huyu tunamtaka huyu.
Sasa hivi ni kwa ajili ya kipigo ambacho walikipata 5 bora, 5-1 ile ndio mpaka sasa hivi bado inawachanganya.
Kile kipigo hadi msimu huu kina
Kile mpaka sasa hivi kinawachanganya. Kile ndio kilicholeta msukosuko wote ndani ya ile klabu.
mimi nikajua kufanya vibaya, kufunga, kutolewa na EF labda.
Sio kweli. Sio kweli.
Tukizungumzia sasa kikosi chako. Ni kikosi ambacho kinaonekana kama kikiwakosa wachezaji kadhaa. Wanachama wa Yanga Afrika hamna wasiwasi. Unadhani huyu kocha Miguel Gamondi sehemu gani ambako ameweza kukipatia kikosi hichi ambacho kinaonekana kama ni kikosi ambacho ni tishio, lakini pia kikosi ambacho ni bora kuliko vikosi vyote unaweza ukasema kwa sasa hapa nchini Tanzania?
Ya. Kwanza timu, maana ya timu ni yani ni combine ya watu pale. Uongozi bora, kocha bora, wachezaji bora. Sawa? Sasa Gamondi ni kocha bora. Na kitu kingine ambacho Gamondi alichoongezewa pale ni kwamba anaweza akawafanya wachezaji hata wale ambao mpira wao ulikuwa unafifia fifia, anawapandisha wanakuwa ni wachezaji wazuri. Hata sisi wanachama, hasa sisi wanayanga tulikuwa tuna wasiwasi kwamba kama wachezaji wetu wale wa first 11 ambao walikuwa wameumia kama hawatakuwepo, Pacome Zouzoua, Yao Kouassi, Khalid Aucho, kama wale wachezaji ambao wale ndio wanaoendesha ile, yani wale ni kama engine ya timu.
Pacome Zouzoua, Yao Kouassi, Khalid Aucho, injini ya timu
Sasa kama wale wakikosekana, sisi wananchi tulikuwa tuna wasiwasi, lakini tuliona matokeo yake.
piga mtu
Wamekuja watu ambao hawakutegemewa, akina Mkude hao. Sasa hivi kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi pale tunaweza tukawa na vikosi viwili ambavyo vinaweza vikafanya kazi pale kabisa.
acha wewe.
Ndio maana ya kikosi kipana. Yeah. Hatuna wasiwasi na kwamba oh sijui nani hayupo. Yoyote anayeingia pale kazi moja tu.
Yeyote anayeingia pale kazi ni moja.
Yoyote pale kama kawaida. Yeah.
Sasa huna hofu yoyote na huu mchezo wa dabi?
Sina hofu yoyote. Sina hofu yoyote kwa sababu kikosi changu kwanza nakiamini. Si uliona moto tuliowapelekea Mamelodi? Ulikuwa unajua kwamba itakuwa vile?
Hatari.
Ilikuwa hatari.
Ushakatia tamaa.
Kipindi cha pili Mamelodi walikuwa wanaomba po, si uliona? Wakamaliza sababu wote wakamaliza pale. Kabisa. Na chupu chupu ile dakika za lala salama. Si uliona goli lile lilokataliwa pale?
Ile goli halali.
Lile goli halali, wananchi walikuwa wanakwenda nusu finali. Kama sio fix. Tulishaondoka. Na ile tungefika mpaka finali. Finali tungeingia pale. Kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi kikosi changu nakiamini na kesho kutwa matokeo yatakuwa ni mazuri.
Tegemea ushindi mkubwa kama ambao uliweza kutokea.
Ushindi utapatikana, lakini angalau utapungua kwa sababu nao watakuwa wamejiandaa kidogo, lakini mvua ya magoli itapatikana. Ingawa sio tano hazitapatikana tano, lakini magoli yatapatikana sio zaidi ya tano.
Kwa experience yako, lakini pia ulivyokitazama kikosi, mchezaji gani ambaye unaona siku hii wataenda kuwaka?
Kama kawaida Aziz Ki. Aziz Ki.
Bwana nini huyo mtu?
Huyo ndio ufunguo.
Fungu wa Yanga huyo.
Ufunguo. Yule ndio ufunguo. Kabisa.
Huyo ataenda kukichafua.
Hata wenyewe wanajua. Wanajua kwamba Chama ile ni hamna kitu sasa.
Lakini kuna Chama kule mzee wangu.
Chama anacheza kwenye timu ambazo kama Ihefu au hawa nani Singida, Mashujaa ndio anaonekana. Kwa Yanga wewe Chama ulishawahi kumuona ameshaini nani mechi yoyote ya Yanga?
Ndio maana ile mechi wakasema amepokea bahasha, sio Chama yule ambao ameweza kumtegemea katika mechi zote.
Hapana, wanakosea. Yule Chama hachezi mbele ya Yanga. Yeye timu zake hizi za ndogo ndogo hizi ndio anaweza yeye.
Neno lako la mwisho kwa wananchi, ndugu yangu.
Mimi wananchi nasema Jumamosi tukaujaze uwanja.
Kwa sababu tunajiamini kwamba matokeo yatakuwa mazuri. Kama kawaida yetu tushikamane. Matokeo wala tusiwe.